Hello, mambo vipi watazamaji? Leo tuko kwenye vibe kali hapa ni Idaho Boaz. Yeah, tunakuja kupiga mastori na watu tofauti tofauti. Leo tuko na wachezaji wa OKAPI, wachezaji wa FC OKAPI hapa Boaz Idaho. So tunakuja kupiga mastori nao. Nadhani hawa ni timu ambayo haina muda mrefu lakini wanafanya vizuri sana. Tuko na wachezaji wapiga mastori. Mambo vipi kiongozi?
Ah, fresh.
Uko poa?
Ududu.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Big, ukitaka unaniita Kaka Sugar.
Kashuga.
Yeah, unyama mwingi au sio unaonaje?
Mwanangu.
Yeah.
Nyama sana isi. Yeah. Okay, labda bosi vipi?
Fresh.
Uko poa?
Ya, niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ngoi. Almaarufu kama Kiza Onana namba 1, goalkeeper OKAPI mikono elfu.
Okay, hongera sana.
Yeah.
Hata mimi ni goalkeeper bro. Ah, kumbe tuko bien.
Ya, tuko bien.
Fresh sana. Yeah, vipi bosi?
Poa.
Uko poa?
Mzima kabisa.
So, labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Juma King of Babylon. So mimi niko mshabiki wa Boazi kama manager pale.
Boazi au OKAPI? Hapa tuko na OKAPI.
Yo, OKAPI bro. So nimeforget some vitu vingi kichwani.
Au labda kinywaji kisha kuingia.
Like si drink bro, alcohol bro, lazima kinywe kichwani sana. Unaelewa hiyo?
Sio mbaya.
Sio mbaya kabisa.
Yeah. Mambo vipi kiongozi?
Ah, fresh mzima.
Uko poa?
Ah?
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani labda?
Mimi nitaka Anzu 10. Yeah.
Wewe mchezaji wa OKAPI?
Ndio.
Okay, sawa. Labda tuanze na wewe hapo hivyo, labda unacheza namba ngapi kwa OKAPI?
Mimi nacheza namba 10, namba 8, namba 7, namba 11. Zote nacheza.
Ah, unaonekana watu kama nyinyi mnakuwa woga kidogo, au sio?
Ndio.
Okay, labda na wewe unacheza namba ngapi kwa OKAPI?
Ah, mimi sio mchezaji, mimi ni unaelewa mshabiki. Yeah, kama unasikia wale washabiki njoo sisi.
Ndio wa supporter kwa sababu.
Kombe kidondoka sisi tunaishika, unaonaje hiyo?
Okay.
Ya unyama mwingi.
Sawa. Nadhani wewe sitokuuliza kwa sababu ushaongea, ni goalkeeper mwenzangu, tuko bien. So, okay. Labda sasa nitaka kujua tu story fupi kuhusu OKAPI. Ya labda hii timu nadhani ina muda mfupi sana. Labda mshacheza game ngapi kama mnakumbuka?
Tushacheza game kama 8 hivi tuseme. Yeah.
Ni mechi gani ambayo mliwahi kucheza mkaona hapa tumefunga hawa? Hapa tumeenjoy. Labda ni mechi gani?
Ilikuwa ile game ya Sisi na Boaz ile finali. Ya, ndo game ambao nilienda kweli moyoni nikasema nakania hii game lazima iwe yangu. Tuwaoneshe kwamba sisi tunaweza. Japokuwa tuna muda mrefu kwenye game, tunaweza.
Sawa. Hivi ikitokea labda Boazi anacheza na timu nyingine ambayo sio ya hapa, mnaweza mkakuwa ngambo gani nyie kama nyie?
Mimi naweza support Boaze cause ni timu yenyewe naipenda na ni timu yenyewe kwa nawakilisha state vizuri, so naweza shabikia Boaze.
Sawa. So we kama shabiki sasa tukuulize, ikitokea labda Boazi inacheza na timu nyingine jirani ambayo sio ya hapa kwenu, we kama mshabiki wa OKAPI unaweza ukakuwa ngambo gani?
Ah, mimi timu yangu ni moja tu hivyo, OKAPI siwezi hama kabisa.
Kwa hiyo Boazi kwa anacheza unashabikia maadui.
Yaani asikwambie mtu. Sisi ni mashabiki.
Okay.
Kokote kule kwa nani tunaenda au sio? Yeah, njoo tupo hivyo.
Sawa. Labda tuame kwa upande wako sasa.
Yaani kwa upande wangu bro, yani mimi timu yangu pia changu ni OKAPI. Yaani mechi ya jana, yani Boazi nataka tu washinde tu, yani ndio furaha yangu. Yaani hapo huyu namba 10 wangu afu naamini sana kabisa. Yaani kwa dakika 90 lazima aweze kuniangusha. Kipa yangu pia nako hapa ni Ngoi. Yaani Onana. Yaani naamini sana. Yaani huyu bro, hata niko na bro kuamini sina kofia nikipata kofia yenye changu vae. Onana naamini sana kijana wangu. Yaani huyu kwa mimi kwa hawezi kuniangusha. Yaani kwanza uwanjani mpaka kwenye kimu hawezi kuniangusha bro. Naamini sana.
Kuna timu ambayo inatoka Oregon inaitwa Emo inaandaa mechi na Boazi. Vipi kwa upande wako wewe kama mchezaji? Mechi ya kesho unadadisi vipi kwa sababu ushacheza na Boazi, ushacheza nao, nadhani hujawahi kuona Emo. Kwa mchezo wa Boazi unaonaje, watafaulu au vipi?
Ya mi kwa mazoezi ya Boaze niko napiga, ya naamini watafunga game ya kesho. Wako na ushindi kabisa game ya kesho. Yeah.
Sawa. Labda kwa upande wako kama goalkeeper ushaona mechi ya Boazi. Nadhani hujawahi kuona timu ya Emo ambayo inatoka Oregon. Kwa performance ya Boazi unaona watashinda game ya kesho au vipi?
Kwa sasa hivi of the week ulikuwa kwanza lakini
Kivyangu mimi goalkeeper tushacheza na Boaze azikosa kama game tatu.
ulifunga pena wewe.
Kwa jinsi naona performance yao, makocha wao wakipanga kikosi chao vizuri, wana uwezo wakapiga ama wakadroni ama wakapigwa eo. Kwa sababu unajua game auaga itabiriki.
Mechi bro.
Kwenye game kuna mambo matatu, kuna mambo upigwe ama upige ama udroni. Ya Emo, jinsi nilivyosikia watu wanasema, nishasikia maneno ya watu wanasema kwamba Emo ni timu iko vizuri, inaweza. Mimi vyangu Nina imani Boaze lazima atatoboa kesho. Unajua kwanza nyumbani kulipo kusapoti ya nje kwanza. Uanze kuna timu ya nyumbani kulipo kusapoti timu ya nje. So nina imani hao jamaa wanaweza kapiga.
Sawa. Labda natamani kujua kwa upande wako pia. Unavyoonekana ni mshabiki lakini kama msanii tuambie, tukiachana mambo ya mpira, wewe ni msanii au vipi?
Mimi wengi naonaga hivi muonekano wangu na watu wa kisanii, ila mimi sikuwa msanii, si unaelewa? Yeah. Mimi nilikuwa na makazi fulani nyumbani kwetu ya DJ. Yeah, nyumbani kwetu najua unafahamu. Yeah, Jaras kule kama Jaras Pass. Nani Tanzania kule kwetu kwa kempo kule. Yeah, ndio ilikuwa kazi yangu. So muonekano si unaelewa tu. Yeah, unaelewa kabla msanii kumbe tu. Ya michongo tu.
Vipi watoto wazuri kuona hivyo ulivyo kusumbuaje ni?
Watoto lazima dadi, si unaona kwanza. Si unaona?
Kuona mwana.
Unyama mwingi. Ududu. Uwezombi.
Wewe
Koma sava. Ya lazima mwanangu, watoto wapo hapo tena wengi. Yeah. Ila tuweke tu private.
kuna muda DM yako inajaaga.
Sana tu. Yeah, sana tu tunasumbuliwa. Sasa unajua sisi ni watoto wa kiume. Yeah. Nyama.
Na unaona mademu hapa Marekani wanafelia wapi mpaka wanasumbua wanaume DM? Nini kinawafelisha?
Mademu hapa Marekani wapo fresh, ila sometime kwenye mzungu aliweka ile neno block. Alikosea sana. Sababu yani ukitikisa tu kidogo tu, ukijikosesha kidogo basi umekula block. Jiulize sababu gani?
Sasa anakublokije wewe mtu ambaye amekudatia nini?
Si ndo hapo sasa. Unajiuliza kwa mwenyewe. Una ila mkiendana vizuri unapata kitu. Yeah.
Sawa. Labda turudi kwa bosi hapa. Wewe ni kijana ambaye una support timu.
Yeah.
Tukiachana sana timu, wewe ni msanii au vipi?
Bro, yani mimi sina msanii, mimi na mimi ni star. Yeah, no jitaka kabisa. Mimi sina msanii, lakini mimi mtu kawaida tu bro. Yeah.
Vipi watoto wazuri kutokana na ustaa wa kuzinguaji kwa kuja DM nini?
Yani demo bro akinizunga mimi na blog tu bro. Yani sina issue naye bro. Siogopa, yani ukinizunga kama ni Instagram na kutoa follow kwenda zako. Yeah, no kawaida yangu bro.
Hauna muda wa kubembeleza mtoto ni.
Yani mimi nikumeza mtu wa mama yangu bro, nikubembeleze. Watoto wa mama bro. Wakubembeleza ni mdogo wangu kaka yangu, sasa mtu watu mmoja bro. Afu why imagine bro, afu mtu ana familia nyingine tini mbembeleze kwa nini? Yaani mtu akubembeleza ni pombe bro, ndo kawaida yangu bro.
Pombe.
Yeah, yani huyo hapo ndo azobembeleza hapo.
Chupa.
Demu anapiga simu.
Okay, basi demu wako. Okay, labda kwa kumalizia, labda niwape neno la mwisho wachezaji wetu lakini pia mashabiki.
Angalia mandogo, angalia demu.
Una neno gani la kuambia watazamaji wetu kuhusiana na timu yenu?
Bro, ile ntavi na emoji wanasho.
Huyo mpatie ataongelea.
Okay, tuanze na wewe.
Neno la kuambia wa mashabiki zetu wazidi kutufuatilia zaidi, na pia tunawaahidi tunazidi kuongeza ushindi, kwa sababu soon hapa tuna game zinakuja, tunawahakikishia hatutapoteza hata game moja.
Ole. Gari nde gari shoro bana sho tena gari ni kyanga. Tule sema bani. Wa ni mo.
Ni lazima tupige game zote. Kupoteza kwetu nitakuwa ni vigumu sana, na kupoteza kwetu labda tudroni, na tukidroni hiyo mechi labda iwe ngumu sana tuweze kudroni. Kwa jinsi tunavyojiamini sisi Okapi, unajua sisi ni watu tumejaliwa kuwa na kocha bora duniani, tu Abdalla Hamza. Ya nikidhani wanamfahamu pia mashabiki wetu ya kwenye top 5 ya makocha bora naye pia yupo. Yani ni kichwa.
Sawa.
Nyingine neno napaswa kuambia washabiki wetu ni bazidi kutusupport. So support yabo itatupatia nguvu sana. So yeah.
Asante sana. Huyu nitampa neno la mwisho la kitofauti kidogo. Neno la mwisho kwa ex wako bosi.
Mimi nampenda sana kabisa.
Yeah.
Mahali popote pale alipo. Namwambia I love you mashallah.
Ex wako.
Mimi nampenda.
Kwa hiyo unapenda ex wako.
Nampenda sana.
Sasa demu wako sasa akisikia hivyo.
Si ameelewa tu hivyo. Mungu yote mwana anajua ni demu, nampenda.
Ila ex
Nampenda.
akirudi
Eh bana.
Kwa ex hapo.
karibu.
Moyoni bado.
Asante sana, asante sana. Neno la mwisho kwa ex wako.
Unajua ex, huwa watu wengi wanasema kwamba ex ni mbwa na hawezi kurudiwa. But kwangu mimi ni kitu cha utofauti sana. Ex ni mtu wa kawaida tu, anaweza akarudiwa muda wote. Ex ni mtu wa kawaida, anaweza kurudiwa muda wote so.
Asante sana kwa timu yenu wachezaji, nadhani tuko poa na tumeupiga mwingi hapa. Watazamaji hawa ni wachezaji, lakini pia tuko na shabiki hapa, mtu ambaye anapenda ex wake. So nawapenda sana na tuendelee kusapotiana.
Hii hapa ni Son TV, subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Tuna la ziada, tuko bien, bye bye. Once again.
Kata wakata.